Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Nao mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa kwa mara ya kwanza naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa waliweza kufanya makosa makubwa ya kuweza kumharibia jina yule ambaye aliyekuwa mkewe wa rais wa taifa la Kenya, namzungumzia Mama Ngina Kenyatta. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, sasa anataka Mama Ngina aweze kufanya nini, kuweza kuwasamehe wale wanasiasa ambao waliweza kumharibia jina wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Au yanajiri wakati ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anajaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya, na ambapo sasa anataka familia ya Kenyatta iweze kumsamea ili iweze kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na mwaka 2032. Au yanajiri wakati ambapo ikumbuke kwamba naibu rais Rigathi Gachagua na familia ya Kenyatta hawajaweza kukuwa na uhusiano mzuri, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuiharibia jina familia ya Kenyatta kuhusiana na unyakuzi wa ardhi, na ambapo aliweza kuahidi ama kuweka wazi kwamba sasa ya ardhi ambayo iliweza kunyakuliwa ya watu wa Mau Mau inafaa kuweza kurejeshwa moja kwa moja kwa watu wale. Lakini sasa naibu rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kuweka wazi kwamba sasa Mama Ngina Kenyatta anafaa kuweza kuwasamehe yeye pamoja na wanasiasa wengine ambao waliweza kumharibia jina kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Nipatie maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Je, unafikiria kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ama Mama Ngina Kenyatta anafaa kuweza kuwasamehe wale ambao waliweza kumharibia jina ama kumpaka matope wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022?